Anaonekana hata leo katika vitu ambavyo nimevigundua Baleke pia anakaba. Leo amekaba pia, amefunga na goli na ni mchezaji ambaye ni msumbufu, hata mabeki wanamuogopa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli Baleke ni mchezaji mzuri na nafikiri ni tunu kama wana Simba tunapaswa kuilinda na tunapaswa kwa sababu tunajua yuko kwa mkopo kwetu na tunaamini kwamba viongozi wetu wanaliona hili na baadaye tunaamini kwamba Baleke atakuja kuongeza, atakuja kuingia kabisa kwenye mfumo wetu then akawa mchezaji wetu moja kwa moja. Kwa hiyo naamini hicho kitu na kwa kweli kwangu mimi ni mchezaji mzuri na sisi tunamhitaji mchezaji kama Baleke.
Tafsiri rahisi ni kama mmewakanda Wydad kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Watu walisema haiwezekani kumfunga Wydad, walisema Wydad ni bingwa mtetezi, ni timu bora na nakumbuka watu wengi waliibeza Simba wakasema kwamba hapa kwa Mkapa hatuwezi kufanya chochote. Lakini leo unaona Simba haimogopi Wydad. Simba ilishamfunga Ahly hapa kwa Mkapa, tulishampiga goli moja, tulishampiga. Kwa hiyo hatuogopi Waarabu. Na kitu kimoja nataka kusema inajirudia, ni mwaka 1973 Simba ilifanya makubwa, ikaja 2003 ikafanya makubwa. Leo ni 2023. Hizi tatu tatu usiogope, Simba inaenda nusu fainali. Simba inaenda nusu fainali. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hizi tatu tatu hizi mtaona. Yeah.
Tatu tatu zinaleta tafsiri gani Dada Aggy?
Mwaka 1973 Simba ilifanya nini?
Kwamba mna bahati nayo hiyo miaka.
Tuna bahati na hizi tatu tatu. Kwa hiyo mimi naamini 2003 tulifanya makubwa. Leo 2023 Simba hii ambayo watu wanasema ni mbovu ndio Simba ambayo inaenda nusu fainali. Mimi nasema hivi, kwanza namwaminia kocha. Ni kocha bora, ni kocha mzuri, tunaona mipango yake. Tumeenda kucheza na Raja Casablanca, tumeona the way timu ilivyocheza kule Morocco, the way timu ilivyoweza kujizuia na tukapata goli. Tulipata goli na goli lingine lilikataliwa japokuwa wao walishinda. Lakini unaona ni mwalimu ambaye anaenda kucheza vipi akiwa away. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata kwa Wydad chochote kinawezekana, na kwenye mpira ni dakika 90 na chochote kwenye mpira kinatokea. Nakumbuka niliwaambia nyie pia, mlisema Wydad, Wydad, nikamwambia kwenye mpira chochote kinawezekana na kwenye mpira chochote kinatokea. Na leo mmeona Simba imeweza kushinda na tumekosa nafasi nyingi na tumemiliki mchezo kwa asilimia kubwa kuliko wao ambao ndio timu bora, ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukienda kule Morocco mwalimu atakuja na game plan bora zaidi na tunaweza kuvuka kwenda hatua ya nusu finali. Na sisi tunaitaka nusu finali. Sisi Simba hii ambayo inabezwa ni mbovu, leo tunataka Simba mbovu itupeleke nusu finali.
Timu hii ya Wydad umeionaje mchezo huu Benjamin Mkapa, japo mmeshinda, ni wapinzani wa aina gani?
Inawezekana pia kwamba ni hali ya hewa labda imewasumbua. Mimi kwangu mimi nimeona ni timu ya kawaida sana kwa hapa, kwa nilivyoona ilivyocheza leo nimeona ni timu ya kawaida.
Wydad hapa.
Inawezekana ndo walivyokuja ili kwamba tusiwajue ni ubora wao. Inawezekana ni hali ya hewa ya mvua imeweza kuwafanya hivyo. Inawezekana wameiogopa uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wengi. Inawezekana wameihofia timu ya Simba ni bora zaidi kwa leo. Kwa hiyo mimi leo nimeona Wydad sio timu ya kuogopa sana. Ni timu ambayo ni ya kawaida kwa leo nilivyoona. Na the way tulivyocheza, hata sisi tumekosa magoli mengi sana, nafasi za wazi nyingi tumezikosa. Tungekuwa na magoli matatu manne kama zile nafasi zingekonvertiwa kwa magoli, tungekuwa na magoli mengi na kazi yetu ingekuwa imeisha hapa. Kwa hiyo mimi sioni kama ni timu ya kutisha sana, lakini tunajua kwamba Waarabu wanaweza kuja hapa wakawachezeni hivi, lakini wakiwa kwao wakabadilika wakawa bora zaidi. Kwa hiyo hicho kinawezekana na kinatokea kwenye mpira. Kwa hiyo na Wydad ukifuatilia historia yao, wamepigwa sana mechi za nje, mechi za nje wamefungwa na mechi za nyumbani wanashinda. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Kwa hiyo sisi tuna advantage ya ushindi hapa na tunaenda second leg kwao. Kwa hiyo naamini kwamba chochote kinatokea na kwenye mpira dakika 90 Simba inaenda nusu finali.
Performance ya kikosi, watu walikuwa wakisema Simba sio bora. Vipi kujituma kwa wachezaji wenu sasa? Unakuzungumziaje?
Kwanza mimi niwapongeze wachezaji wetu. Mimi nimpongeze kocha. Kocha amekuja kwa muda mfupi, lakini sasa hivi tunaona timu nzima inacheza vizuri. Timu imebadilika, timu ya Simba inacheza vizuri, wachezaji wamebadilika. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze kocha na nipongeze kikosi chetu. Kuanzia mchezaji namba 1 mpaka mwisho wote wanacheza vizuri na wanapambana na wanaipambania timu yetu. Kwa hiyo Simba ni bora. Mimi nasema Simba ni bora kuanzia mwanzo, Simba ni bora. Wale wanaosema Simba ni mbovu hao ni wao, lakini sisi tunaona Simba ni bora na ndio maana tunazidi kwenda hatua kwa hatua kila siku.
Nusu fainali mnaingia Dagi.
Inawezekana, why not?
Na historia mmeandika mmemfunga bingwa mtetezi.
Nasema hivi, Robertinho anapenda kusema why not?
Unasemaje?
Why not?
Wanamwita mzee objective.
Kwa nini? Yes. Kwa nini tusiende nusu fainali? Kitu gani kinashindikana? Hakuna kinachoshindikana. Tulishaimtoa Zamalek na hii tunaweza kufanya. Ndio maana nikakuhesabia zile tatu tatu. Chochote kinaweza kutokea. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.